Show, show, busy. Show, show, show busy. Show, show, show busy. Show, show, show busy. Kipindi Jumatatu tu Ijumaa. Pata bali zote za mastaa. Muda ni saa 1 na ni saa. Show.
Si tunaizingatia mitaa yote ambao wanaishi watu maarufu, lakini pia mastaa, ama kwa namna moja ama nyingine tu tuweze kuwafahamu wakiwa nyumbani na historia zao kwa ufupi. Mimi naitwa Sarai Classic na hii ni Showbiz Monday to Friday kama kawaida, saa 1 kamili tunakutana kwa ajili ya kupeana update zote zinazohusu burudani. Hii ni Showbiz na leo nimekuja mtaani ambapo anaishi Jike Shupa. Huyu bwana ni video queen, ameonekana kwenye ngoma mbalimbali akiwa anafanya vizuri, lakini pia Jike Shupa ni jina ambalo amelipata kupitia kwenye ngoma ya Nuhu Mziwanda pamoja na Alikiba. Huaga na utani wake mwingi sana, na siku zote Jike Shupa bwana, ukimuona ni kama hajawahi kuwa serious hivi. Mi nipo hapa kuhakikisha kwamba ninaenda kumwangalia Jike Shupa akiwa nyumbani kwake, bila kusahau Danny Will Outfit Kinondoni pale Mkwajuni, wamehakikisha nimependeza hivyo ambavyo umeniona hapa, ndo ambapo anaishi Jike Shupa. Ehe, afa alivyoniambia ukifika nyumbani kwangu tu geti li slide nimeshaliweka wazi, sina muda kukufungulia. Hivi kweli? Ah, kweli. Hodi.
Nani tena jamani, nani tena jamani, nani tena, nani tena? Jamani, tuje funge mlango kwanza.
Ufunge mlango kwa nini?
Mwanzo kuna si unajua kuna wanaume za watu na kuingia. Vipi Salehe, mbona bila taarifa vipi mwandani kwangu?
Ah. Jamani, si nimekwambia nitakuja siku kutembea.
Vipi vipi? Kutembea vipi Salehe?
Sikuja kukusalimia jamani.
Niache napika kwanza.
Mimi kwako mgeni.
Sita.
Ah, kwa nimekuja muda mzuri kweli.
We, donation hapa. Hapa donation. Hey. Donation.
Donation ya nini?
We.
Haya. Mbona mapema unapika?
Nampikia mume wa mtu.
Mume wa mtu. Alafu unapenda kusema mume wa mtu, mume wa mtu, mume wa mtu, mume wa mtu yupi? Ambaye upo na wewe.
Kwanza wewe Salehe kanichukua kwanza kinu huko jikoni hapo.
Sasa mimi nitajua kiko wapi tena?
Wewe ingia hapo jikoni.
Wapi? Ni wapi?
Hapo jikoni, ingia hapo jikoni.
Huku hapo.
Huko wewe, hey, huko sio wewe.
Wapi huku?
Salehe anataka kumtele. Oh, jamani kuna mwanaume wa mtu. Kile kile pale.
Wapi?
Hapo kwenye drawer.
Hiki.
Eh, hapo hapo. Njoo nacho. Yaani hapa tunapika wote. Ila donation.
Kwa kweli tunapika wote. Hiki. Nini?
Njoo nacho hapa kinu, njoo hapa, njoo njoo njoo.
Ah, leo hatari leo.
Maharage mabichi unawajua eh?
Eh?
Maharage mabichi.
Eh.
Nampikia mwanaume wa mtu.
Ni nani?
Alafu ukishamjua ili weje.
Showbiz. Wewe hapo unapenda ukaona mume wa mtu, mume wa mtu.
Salehe hivi ninavyokuambia mpaka dakika mwanaume wa mtu kaweza.
Kaweza kafanyeje?
Kanaambia Jike Shupa toa uchafu wote huko ndani uko huko ndani.
Eh.
Anaita vitu vya ukadeko. Jinsi ninavyompa madikodiko.
Alafu mara unapika wali nazi, mara unapika pilau mbuzi.
Sasa atatoka. Unafikiri atatoka kwa staili hii?
Eh.
Yaani napika hatari. Kwanza wewe hapa lazima utoe donation. Bila donation hapa uli.
Donation ya ndio.
Wewe toa hapa 10,000 shoga yangu. Eh.
Endelee kidonation.
Hapa bila donation Salehe. Bila donation hapa uli.
Ndio. Kwa donation na kwa watu wote wamechangia donation.
Weka 10,000. Wameshangia.
Eh.
Kuku hapa napika bwawa nazi, maharage ya chukuchuku.
Mara?
Maharage ya chukuchuku, maharage ya nazi na bwawa nazi na chukuchuku la kuku. Salehe toa donation hapa.
Sawa, donation nitatoa. Si
Kwanza kanisaidia kugeuza ubwabwa pale. Kanisaidia kugeuza ubwabwa. Kageuze ubwabwa.
andike bana leo.
Nigeuze ubwabwa hapo.
Leo. Bora shughuli ipo. Afu baba wenyewe unajua baba ushananilie.
Ushafanyaje?
Nafanyeje sasa?
Sasa subiri. Hapa ndo umefika kwa Jike Shupa.
Hapa kweli kwa Jike Shupa.
Hiki kijumba kinaitwa kijumba cha Mkapa.
Kijiba sio chamka.
Ukiingia utoki.
Kosa hapa nafanyeje?
Ugeuze ubwabwa huo Salehe, tunapika wote hapa. Mbona kama juu kugeuza ubwabwa, ugeuze.
Hivi.
Eh. Kwa nguvu.
Ah, sasa donation is story. Donation yangu si hii nimesaidia kugeuza ubwabwa.
Una kama nakoroga.
We.
Ubwabwa unageuzwa hivi Salehe.
Hivi. Eh.
Alafu sharti ya kupika chakula maana kama ninavyopika hivi. Unapika na kimtandio. Bwana akitaka mchukua nampeleka ndani.
Ah.
Bwana. Kwa hiyo huku ngoja kwanza, huku tulipokuja.
Huku ni jikoni bwana, Salia, achana na kunywa, achana na nyumba yangu kuhusu.
Huku ni jikoni.
Hebu fuata huku mambo yako yaliyokuleta.
Mimi natoka. Leo.
Hebu njoo huku, njoo huku, njoo kuni nani hapo, njoo twange. Nimechoka jamani. Ila ndio hivyo, mwanaume mtu nampenda balaa.
Yuko wapi sasa bwana, unaongea tu mwanaume wa mtu, mwanamume wa mtu.
Amna, nimemficha Salia, afu unakuwa unakuja bila taarifa huko ndani. Umeniuzi. Sijapenda kwa kweli.
Kwa hapa mpaka saa ngapi tutakuwa tumemaliza kula?
Hapa. Hapa paka saa 7 kitu tayari.
Saa 7. Leo. Sawa. Hapo naishi na nani kwa nini?
Siishi na mtu ila wanakuja na kuondoka.
Nani hao?
Yaani wanakuja na kuondoka. Yaani siishi na mtu yeyote, sitaki kuishi na mtu. Naishi mwenyewe tu. Yaani kimtaka mtu anakuja na kuondoka.
Kizi.
Kwa babake huko.
Kwa hapo uko mwenyewe peke yako unakuja na kuondoka.
Mwenyewe ndio maana nakwambia wanakuja na kuondoka.
Na donation unachangia.
Sitaki mtu. Habari ndio hiyo, ndio kitu kilichobaki hicho.
Sawa.
Showbiz,
Sasa Jike.
Nakusikia Salehe, naona umekuja kunichimba leo.
Watu wengi ujue wanajua tu Jike Shupa, Jike Shupa, lakini ile yani ile kindani kabisa yani ile hawakujui. Jike, wewe umezaliwa wapi? Umekulia wapi? Umesomea wapi?
Mie nimezaliwa Kariakoo mtaa Kiungani gerezani. Nimesoma shule ya msingi Kisarawe pale gerezani na kina Kundarini na kina Mr. Blue. Nimekulia Kinondo, nimekulia Keko, nimekulia Kinondoni, lakini nilipozaliwa sana sana ni Kariakoo.
Okay. Mwaka gani huo?
Mwaka 1940.
40. Hujapishana sana na Nyerere.
Sijapishana sana Nyerere.
Okay. Umesoma mpaka darasa la ngapi?
Nimesha darasa la pili.
La pili.
Sikutenda kumaliza shule.
Baada ya kumaliza shule hujamaliza?
Sijamaliza shule. Sina cheti cha darasa la 7.
Hauna pia?
Sina.
Aya, kwa hiyo ulivyomaliza hiyo darasa.
Sijamaliza, yani sina hata cheti cha darasa la 7 sina.
Aya, ulishia la pili. Kwa hiyo sababu ilikufanya uishie la pili ni nini?
Basi tu nilikuwa sikupenda shule.
Ukupenda shule. Wewe ulivyoacha, kwa ulivyoacha ukawa unafanya nini mtaani?
Ndio ananichelewesha shule. Sikufanya nani, nilikuwa tu nimekaa tu nyumbani, nilikuwa tu nimekaa tu nyumbani na zurura tu basi.
Ha? Ukufanya kazi yoyote labda ama kujihusisha na kitu chochote?
Sijajihusisha na chochote sana, zilizidi nilikuwa na nili tu, wanakuja na kuondoka tu. Ndio nilikuwa nachojihusisha sana.
Okay. Kwani wewe ni mtoto wangapi?
Mimi kwetu ni mtoto wa pili.
Kwenye watoto wangapi?
Kwa mama yangu tuko watatu, ila kwa baba yangu tuko kama 6 hivi.
Kwa kabila gani? Kama Mwarabu unaonekana.
Mimi ni shombe shombe, baba yangu ana asili ya Kihomani. Kachanganya.
Okay. Haya, sababu iliyopelekea mpaka kwanza, kabla kufika huko, una watoto wangapi sasa hivi?
Na mtoto mmoja tu.
Mtoto mmoja? Mbona nimesikia una watoto wawili?
Mmoja tu. Wale wengine wa dada yangu.
Wa dadako.
Showbiz,
Kwa hiyo una mtoto mmoja.
Yaani mimi na mtoto tu mmoja. Nimezaa na Monterego. Unamjua Monterego?
Na mmoja si ndio umemchora hapo tattoo mkononi?
Ndio hujapata tu yake. Anaitwa Baba Kizi.
Okay.
Ndio baba mtoto wake yule pale.
Okay. Sasa yani miongoni mwa top 3 ya wadada ambao wamefanya video wakaenda kutokana na majina, ni wewe pia mmoja upo.
Kwanza salia tena nao mambo kwanza. Chukua hii nini? Chukua nini pale? Pale kwenye nani pale jikoni pale. Ugeuze wale usije kaungua. Jamani nimechoka.
Wali jamani, Jike kila leo kipengele ninacho.
Wewe nigeuzie wali. Wewe. Nigeuzie wali hapo.
Kwani haya ngoja. Kwani hujananili? Haujakauka tu.
Haujakauka, ugeuze.
Sasa wewe umeniambia sijui siwezi kugeuza.
Ndio utajua utageuzaje.
Sasa Jike haya naendelea kugeuza.
Salemu njoo kwanza, njoo, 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 achana na huko, achana huko, njoo, njoo.
Sasa leo tena umekuwa kama muhindi sasa.
Njoo huku Salehe, achana nako huko. Njoo kae huku. Ah.
Sawa. Hivi tuelezee hii story yako ilivyokuwa mpaka ukaonekana kwenye video ya nanili, ya Jike, ya nanili, ya Jike Shupa ya Nuhu na nanili.
Yaani huo.
Na anaitwa nani? Alikiba.
Yaani ilikuwaje? Nani alikucheki? Story ilikuwa kwa vipi mpaka ukaonekana mle?
Yaani pale aliyenicheki sana, alinicheki ni Peti. Mimi sijajua kama naenda kufanya kazi hiyo ambayo ananiambia, akaniambia naitwa kipindi hiko naitwa Zuu. Zuu, tunaomba utufanyie video yetu. Nikamwambia sawa, hela yenu, pesa yenu nitafanya. Basi mimi nikafanya, kwa ananiambia unajua mtu anakupa sini lakini hujui hizo sini unamfanyia, yaani una act kwa ajili ya vipi. Basi mimi nikafanya. Nilipofanya kumbe baadaye, kumbe vile vitendo vya mule vya mtu ambaye mhusika wa mtu ambaye ile nyimbo ambayo mhusika. Basi mimi sijajua, nimekuja kujua baadaye sana.
Wakati unafanya na nyimbo imetoka ulikuwa unajua kwamba yani watu watasahau Zuu na itakuwa Jike Shupa?
Yaani sikutegemea kama jina langu la Zuu litasaurika. Nashangaa limekuja tena hilo jina ambalo silipenda, silipendi hilo jina.
Hilo Jike Shupa?
Ah, nalichukia, ningekuwa uwezo wangu. Natamani hata lifutike pale. Sema ndo siwezi sasa.
Sasa Instagram umeliweka Jike Shupa, utakalifutike vipi tena?
Nataka nilitoe. Nataka nilitoe.
Nataka ulitoe. Unataka uite Mama Kizi ama nani?
Naitwa labda niitwe tu Mama Kizi basi. Jina la mtoto wangu Kizi.
Sawa. Hapo Zuu, nataka nikuite Zuu.
Niite Zuu.
Unaonekana ni mtaalamu sana kwenye kupika. Yaani kwa mtu ambaye anakufuatilia kwenye peji yako, yani una
Yaani nikwambie kitu? Yaani hao mnaona si mastaa wenu wanapika chakula, si wanapika pika, si wao wenye majiko yao. Mimi nifungie jiko langu hapo restaurant. Hakuna anayenifikia. Yaani hakuna anayenifikia takataka yoyote.
Okay.
Msalie nisaidie kubeba. Beba.
Leo shughuli ipo.
Nisaidie kubeba.
Kwa hiyo sasa
Mimi napika eh?
kwa hiyo ulivyoshoot nini umeme umezima?
Mama yangu we. Hujazima itakuwa su nini? Jamani, ndio mambo ya mapishi yao jamani.
Kwa hiyo alivyokuita ulivyocheza ndio ukaenda viral mpaka leo ndio Jike Shupa.
Ndio paka leo Jike Shupa. Ah, cheki baba vonyoka huko.
Unaona? Oh, alinazi huo.
Walinazi ndugu yangu.
Sasa lakini nilikuona pia ulicheza kwenye video ya Snura ile kipindi hicho kabla hajaacha na video nyingi nyingi. Ulikuwa unapenda kufanya vile au uliona sitaki tena kufanya mambo hayo?
Sasa Snura aliniomba. Jike, naomba unifanyie.
Yeah.
Nikamfanyia, akanipa chochote kitu. Then tukafanya.
Okay. Hivi kwa mbaya saa hakujui tu anakuona tu Instagram, tabia gani Jike anayo ambayo hata mtu akisikia anaweza akashangaa akasema ha, Jike Shupa huyu huyu?
Yaani watu ambao wasionijua mimi. Ah, yule demu si hivi na hivi na hivi na hivi, yani demu si unajua zile. Lakini watu ambao wananijua mimi wanajua jinsi mimi nilivyo.
Okay.
Hamna mtu Mnyamwezi kama mimi. Mimi Mnyamwezi, mtu smart. Yaani sina shida na mtu.
Okay.
Umeelewa Salehe? Yaani mimi ni Mnyamwezi. Weka hapo Salehe hapo. Na tushikaje kwa vitu hivyo?
Hapa kwenye nani patatosha sasa.
Subiri kwa ntoa maharage bwana.
Hiyo chukuchuku hiyo.
Hiyo chukuchuku.
Leo. Hapo ndo keki.
Atoki mtu hapa.
Kwa Mkapa hapa.
Kwa Mkapa pale kwa Mkapa hapa atoki mtu.
Sawa. Jike bwana, nimekuja kwako leo, nimepaona labda kidogo unieleze kitu ambacho sikijui jikoni kwako, yani ukiwa jikoni kwako kitu ambacho mimi sikijui.
Yaani mimi hapa nikiwa jikoni kwangu napenda, kwa mfano nikiwa napika napenda sana kuvaa kimtandio. Mwanaume wangu napenda sana nivae kimtandio kama hivi cha uchokozi.
Yeah.
Nimpikie nikuwa kidogo niko smart smart. Yaani hapa amenivamia.
Ndio.
Kwa hiyo hata akina baby mtoto ongea chumbani kidogo. Naongea naye chumbani kidogo afu tena narudi tena kupika.
He. Na yupo.
Ah, we, mume wa mtu.
Mbona umeruka sana?
Wewe usisubutu.
Basi sawa, mimi nataka unitembeze tu kwanza huko nje huko.
Nje kwa huku unasemaje nje huku kumefungwa bwana Salehe bwana. Tunajua hivi vijumba vya mlingo tena.
Kumefungwa na nini?
Huku nimefunga.
Kwa nini sasa umefunga?
Ah, nimefunga sitaki huku mpaka nazunguka kwa huko.
Mpaka unazunguka kwako.
Huku ni jiko.
Basi nitembeze nje kwako kwanza.
Ah. Twende basi nje niwakutembeze. Hapa.
Lakini kwanza kabla ya kufika nje, sofa zako nimezipenda hizi.
Ziko full set hizo.
Shilingi ngapi hizi?
Hizo nililetewa milioni 5.
Milioni 5.
Hiki
Kutoka wapi?
Okadeko.
Uko vizuri. Inchi ngapi?
Inchi 75.
75. Okay.
75. Sema hapa na yani nimeambiwa nitoe vitu vyote, kuna vitu vingine vinakuja maana haya makochi tena yashakaliwa sana.
Kwa tunabadilisha tu, niko kwenye decorate.
Basi dekole. Basi ukitoa basi nifikirie ndugu yako.
Nitakupa hayo makochi, siyataki.
Sasa nitembeze mimi bana kwako kidogo.
Karibu Vandara.
Sasa huko ndo kijumbani kwa mlingo. Kijumba cha Jike Shupa hiki.
Yaani humu ndani wakiingia watoke. Alafu kingine nataka waambie watoto zao humu wanakuja sana, waambie wasije. Ehe. Hao watoto zao.
Watoto zao. Huko.
Huku na nika nguo zangu. Kama nikijisikia kukaa na mchumba wangu kupunga upepo, tunakaa huku.
Ndio. Huko ni kwa kupunga upepo.
Huku kote eneo langu ile.
Okay.
Na huku.
Ah, kwa pale nje kule unatokea hapa.
Kwa mlango wa huku eh.
Mlango wa hapa. Okay. Sawa. Sema sasa hivi losheni imekuwa ndo balaa. Losheni yako.
Ah, watu wanaipenda hata inashukuru Mwenyezi Mungu.
Kwani nasikia ile losheni yako unatengeneza kama kuna wageni unajificha chumbani.
We, sitaki watu. Siku hiyo sasa eti nikitaka kutengeneza eti mtu anataka wewe tulia kaa huko. Yaani nikiwa nataka natengeneza kitu changu, sitaki hata mtu aone.
Kwa nini sasa?
Ah, unibie ujuzi wangu. We. Na hata sitaki kabisa, yani sitaki.
Wewe ujuzi wa kutengeneza hivyo vitu vya losheni umetoa.
Sasa unajua mimi mtoto wa Kiarabu, mtoto wa Kihomani. Kwa hivyo vitu vidogo kwetu.
Una mix nini na nini?
Vitu natoa Homani huko, natoa kwetu.
Homan huko. Hivi unatengeneza losheni, kila kitu unatengeneza mwenyewe.
Kila kitu na scrub natengeneza mwenyewe. Nafanya kila kitu. Duka langu liko hapo Kinondoni studio.
Duka lako liko. Wewe yani ulijijuaje kama na wewe ujuzi wa kutengeneza vitu hivi?
Yaani mimi nilikuwa natumia lotion yangu. Kwa hiyo watu wakaniambia Jike Shupa na ngozi nzuri, na ngozi nzuri. Yaani mpaka tunakutamani. Nikamwambia kuna mtu nikamjaribu mafuta nikampa, hebu jaribu kupaka ya mafuta. Basi yule mtu alivyompendeza, basi tangia siku hiyo ndio nikaanza kuwa
Napenda.
watu wanayapenda mafuta yangu. Wewe naangalia jinsi nilivyokuwa mzuri Salehe.
Ndio.
Sina hata doa, afu niko soft. Yaani hapo unaweza taka nitamani nilivyokuwa mzuri. Alafu sasa mimi nawashauri wadada zangu, mashangazi wenzangu. Na angalia mimi shangazi yenu niko age go lakini bado na damsh.
Kwa sababu una miaka mingapi?
Sasa hivi kwa kweli Salehe, acha niongee tu ukweli. Na miaka 22.
Ha? Ndio kweli huo.
Hey, acha tu niongee tu ukweli. Na miaka 22 Salehe. Bado niko kibinti kizuri tu.
Okay.
Bado night.
Sawa. Tende night.
Salehe, chakula chani cha hujatoa donation ndugu yangu.
Nitatoa mimi lakini umenituma ujue nimegeuza ubwabwa, nimetwanga.
Toa hapa unipe hela. Toa 10,000, toa 10,000 hapa nimtume mtu. Hapa kwanza maji ya kunywa hakuna. Picha inaanza. Maji ya kunywa hakuna, ndizi hakuna. Mtu aende akanue ndizi, anue na maji. Nipe hiyo hela, sina hata hela.
Sawa, hamna shida.
Wewe hapo ingie ndani bila kutoa hela.
Nitatoa, natoa. Ipo kwenye simu natuma.
Wewe mama kutu, wewe urudishe mama anataka. Hapa sitaki. Hapa ingiza.
Natuma kweli, natuma kweli.
Unatuma.
Tumalize afu mimi natuma.
Na hapo sawa.
Showbiz.
Niambie.
Ko Dike, katika maisha yako umeolewa mara ngapi?
Sijaolewa.
Hujawahi kuolewa?
Sijaolewa.
Hujawahi, utaki ama hujapata ndoa?
Nimekwambia sitaki kuolewa mimi.
Lakini watu wanakuja wanataka kuoa.
Wanataka wanioe ila nikaambia mimi kuolewa sitaki.
Kwa hiyo hutaki kwa sababu gani?
Mimi nataka waje na kuondoka, wanakuja na kuondoka ndo nataka.
Wageni hao.
Wewe Salem niletee kwanza zile nyanya zile.
Hizi za nini hizi? Leo shughuli ipo.
Hapa bure bure tu hapa unachekesha.
Sasa hivi na saa jike unakonituma sasa donation yenyewe si tunakata na humu.
Tulia kwanza. Jamani. Ehe, Salehe, wewe hujamaliza bado? Ah.
Sasa mimi nataka tu unielekeze huku ni wapi?
Ehe. Wewe huku ache.
Huku
Huku chumba changu hichi.
hichi.
Ehe.
Sasa mbona
Ah, wewe huku. Kuna mwanaume wangu. Kuna mwanaume wa mtu Salehe. Hivyo unataka ili ukishamwona mwanaume wa mtu ili iweje humu ndani? Eh?
Basi
Sitaki. Humu ndani ni chumba changu nalala mimi. Humu kwa dada wa kazi.
Ndio.
Wageni wakija wanajistiri. Salehe kuna macho watu kwa huku vipi Salehe?
Subiri, nataka tu niangalie.
Salehe tutagombana. Salehe tutagombana.
Nataka niangalie, subiri.
Sitaki, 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 sitaki Salehe.
Subiri kwanza
Ah ah. Salehe tutagombana. Tutagombana sasa hivi nitakuchange, sasa hivi nitabadilisha maluano yangu. Kwa hiyo ukishamwona bwana wa mtu liweje?
basi naomba mimi kamera hii nichungulie tu mimi nione.
Alafu kuchungulia wewe, alafu ukishamuona.
Nachungulia tu mimi. Ngoja kamera hii, ngoja.
Wewe.
Kamera hii mimi nakuomba. Silazimishi.
Baby jifiche.
Mimi naomba.
Wewe.
Naomba ngoja nataka tu nichungulie.
Sitaki Salehe. Utaleta matatizo na watu.
Haya. Basi haya. Subiri.
Salehe, Salehe nakuheshimu. Salehe nakuheshimu Salehe, sitaki. Wewe umekuja hapa kunioje kumwangalia mwanamume wa mtu?
Basi naomba tu mimi ninanili. Naomba tu nimuone, mimi tu nione.
Ufanyaje? Sitaki Salehe, nimekwambia sitaki.
Nijue kweli yupo.
Sitaki.
Aya basi kile mlango wa mwisho kule ni wapi kule?
Naomba. Ah, huku ni chooni, chuo cha public.
Cha public. Ah, ndo kule. Na hicho umeniambia chumba cha nani?
Hiki cha wageni kama hujawahi kujistiri siku umekaa hapa umenanilio.
Kodi imenishinda huko.
Unakuja unalala.
Hafu hivi kilichokufanya ulichora tattoo ya Montenegro, afu ukaifuta, afu ukaichora tena. Sababu ilikuwa ni nini?
Kiboko yangu huyu.
Sasa kwa nini ulifuta?
Nijisikia tu.
Afu umemrudisha tena. Sasa muoane tu na Montenegro mumlee kizi.
Kwa wewe hapo umekuja kunioje kwa ajili mimi niolewe, sijaelewa.
Nimekuja kujua mashabiki zako wanataka. Hivi Jike umeshaigiza pia?
Nimeshaigiza ndio. Na natarajia kuigiza.
Umeigiza tamthilia? Tamthilia gani umeigiza?
Sijaigiza tamthilia, acha uongo, yaani acha niseme ukweli, sija kuigiza.
Kwa hiyo ni video queen tu. Video queen. Umetokea kwa video ngapi mpaka sasa hivi ambazo wewe umetokea?
Video kama 4 sijui.
Na mpaka sasa hivi bado kama kawaida watu wakitaka una nanili.
Huyu mwanaume nilokuwa naye hataki hata kusikia hayo mambo.
Nayo mambo.
Sasa nikwambie Salehe, mtu anakulipia kodi, anakufanyia kila kitu, Ameninunulia gari, amenifanyia maisha.
Ndio.
Kama hapa ninavyokuambia, kaniambia nitoe uchafu wote uliokuwa humu ndani.
Ndo unataka kubadilisha nyumba.
Ndio uchafu wote. Nabadilisha nyumba, nafanya decore. Ushanisoma?
Ndio.
Lakini na hapa napo ananihamisha, ananiambia nihame.
Okay. Wewe kwenda kwa miaka sasa hivi.
Amenipangia hapo apartment za nani zile.
Okay.
Mikocheni pale.
Kwa sasa hivi wewe mama Kizi ni mama Kizi mpya. Sio mama Kizi yule tuliyemzoea.
Nope. Ah, sasa ushamaliza, fanya uende basi.
Mimi kimoja tu nataka tu nimuone wewe mtu alokuwepo ndani.
Yaani hapa tutapigana kama mang'ati Salehe. Yaani tutapigana kama mang'ati. Hapana.
Akia. Basi malizia kupika.
Mimi nishamaliza kupika. Nishamaliza kupika, fanya tu uende Salehe, nishamaliza.
Hey, kwa mgeni unitaki.
Unachekesha nikupe chakula changu, umetoa hela. Salehe, hivi una akili kweli?
Kwa
Kwa wewe nikupe chakula changu ule tu bure. Hata shilingi 10, hata donation hujatoa. Hivi una akili kweli?
Lakini unajua umenituma.
Kwa kama nimekutuma Salehe.
Si umenituma hapo nimenanili. Nimetwanga, nimegeuza ubwabwa, umenibebesha sijui madde gani hayo.
Kwanza naomba niwekee hivyo vitunguu hivyo hapo, nichukue ufagio hapo, fagia fagia. Hayo mapanzia, sikiliza sasa nikwambia, hayo mapanzia yatoe, hayo mapanzia. Yaani yatoe kwanza hayo mapanzia yatoe hapo. Toa kwanza hayo mapanzia Salehe, sio nataka kula.
Sasa
Toa mapanzia yaweke kwa hapo.
tabia leo jamani. Sasa kwani hauna dada wa kazi?
Dada kazi katembea na mume wangu.
He? Kwa hiyo ikawaje?
Ndio hilo balaa lake ndugu yangu.
Kwa hiyo umemtimua?
Nimemchumua ndugu yangu. Toa, nimekwambia toa mapanzia Salehe.
Kizi.
Toa mapanzia kizi wa nini? Mbona mvivu? Uyaweke pale chini. Yaweke hapo chini. Ah.
Hii yote tu kwa sababu ya ubwabwa na bado ni donation nitoe. Ba mimi nimechoka bwana.
Umechoka? Haya.
So mapazia mazito hivi bwana.
Salehe tushamaliza basi fanya nini uende.
Sawa, mimi naenda. Kwa hiyo sasa tunafanyaje?
Haya, tutaonana ndugu yangu.
Kwako nimekuja chumbani hujanipeleka, nimeisha jikoni.
Sasa wewe unachokitafuta utakipata.
Natafuta nini sasa?
Unachokitafuta Salehe.
Ah, siendi, yani mpaka uniruhusu mwenyewe.
Kaa hapa, kaa.
Siwezi kwenda mpaka uniruhusu. Yaani mimi ukiniruhusu ndo naenda, kama hujaniruhusu siendi.
Kwa kuruhusu siwezi.
Eh? Mweze basi nimsalimie.
Salehe, kipo unachokitafuta kutoka kwangu utakipata. Yaani ndio udugu unapoishia hapa, ni urafiki, udada na ukaka unaishia hapa.
Ah, sasa bado nini mimi?
Bado nini nini?
Maji hamna baridi.
Nje, si nimekwambia kuja ndani lazima uje na maji. Huko ndani ni mambo ya donation tu. Maji hapo nje shilingi 500, shilingi 600 unakuja nao, unakula kibobwa chako.
Sema pilau lako ulilokulaga siku ile tamu.
Unajua pilau la mume lile? Lile pilau la mume.
Pilau mbuzi lile.
Pilau mbuzi. Yaani ukisikia pilau la mume na chakula cha mume ndio nachopika mimi.
Sasa kwa nini hujawaza kufungua mgahawa hivi wa biashara?
Mume wangu hataki. Anakwambia chakula changu unachonipikia wewe ukapikia watu wengine. Hivi una akili kweli wewe? Kasema sita. Nimekwambia sasa toa vitunguu na lala nini hapo? Toa hivi vitunguu.
Nikabana mbona niondoke bwana.
Toa hivi vitunguu.
Sijawahi kutumwa hivi kenda kwenye nyumba za watu.
Weka hapo.
Leo kazi ipo.
Salehe, hebu njoo. Toa na ile glass na ile pale.
Ah, bajike bana.
Toa hiyo glass na hiyo.
Bana mimi naondoka.
Toa hiyo glass na hiyo hapo.
Hii yote kwa sababu gani?
Sababu ya ubwabwa unaotaka. Hela hujatoa.
Hamna. Lengo sio kama nataka ubwabwa. Lengo mimi tu nataka tu niingizie chumbani nione.
We!
Yaani haya yote nafanya tu kwa sababu ya kutaka kuona chumbani.
Yaani Salehe tutapigana mtani kama magati.
Basi nakuomba, naomba tu niangalie. Mimi tu.
Hapana Salehe. Salehe, sisi tukavunjana makamera au mweke mambo mengine. Naomba fanya uendi. Unapo sasa kutaka kuelekea sasa. Tutavunjiana heshima.
Showbiz.
Mimi ni sawa fresh, ubwabwa mimi nisipate. Sio kama mimi nataka ubwabwa. Mimi ambacho nachokitaka kipindi watu wanataka waone unaishije, unalala wapi, sawa? Kwa sababu nyinyi kuna watu wanakuangalia. Kuna mtu anatamani kuwa kama Jike Shupa, sawa? Anatamani, kwa hiyo tunataka tuone kwamba maisha ya mitandaoni na maisha ya kawaida ili kuweza kuweka watu sawa. Kwa mimi lengo langu, vyote hivi nafanya, unanituma kitunguu nini nafanya, ili bali tu mimi nataka tu nione.
Yaani naomba kwanza, yaani maisha yangu mimi ninavyoishi, mimi si act wala siigizi. Yaani unavyoona jinsi mimi nilivyo, ndio niliko hivyo hivyo. Kwa maisha yangu ya kwenye unavyoona hapa, ndio niko hivyo hivyo, niko real.
Sawa, basi naomba niruhusu nione.
Nikuhusu Salehe unaangalia nini?
Ah, sasa sikiliza, hashuti.
Ashuti ila.
Mimi tu naangalia mimi mwenyewe.
Hapo sawa, hapo sawa.
Hashuti. Ni aje? Kama kawa. Ah, wewe shikamoo. Ah, kumbe kweli. Wewe. Si anaimba huyo. Ah.
Salehe, naona umekitafuta mpaka umekipata.
Nilikuwa najua masiara watu wanapoongea. Ah.
Nimekushonea mshono wa suti bega.
Nilichokutana nacho ndani. Ah, unaniruhusu niseme?
We. Hey.
Ah! Afu kwani yuko wapi? Mbona afu unajua sijamuona muda mrefu.
Wewe fanya nenda.
Hii wewe. Jamani, kuna kipindi fulani hivi Jike aliojiwa akatafuteni hiyo interview.
We!
Mimi sijaongea chochote.
Kaa kimya Salehe. Salehe nakuheshimu. Nakuheshimu Salehe.
Aya, kipengele hicho tumemaliza.
Nakuheshimu.
Yaani sina shida. Mwenyewe nimejiridhisha, nimeridhika.
Umelizika eh?
Ila wewe kiboko.
Mimi ndo Dajike Darosa. Ulikuwa ni yake? Ha. Mimi ndo Dajike. Salehe, ulikuwa ni hapo? Ah. Mimi naitwa Dajike Darosa.
Ya kweli kwa Mkapa.
Hataki mtu hapa. 3703. Kijumba cha 3703. Hataki mtu.
Hivyo ndio sauti unaipata kweli huko mwishoni. Kama meji.
Iko pembeni hapa.
Ah.
Rais kaidumbukiza sasa hivi, iko hapa pembeni.
Iko kwa wapi kwani?
Hii hapa.
Ehe, haya. Ehe. Hapa kweli nimeamini hapa kweli kwa Mkapa.
Hiki kijumba kinaitwa 3703, kijumba cha Mkapa. Angalia plate number za juu hapo. 3703 kwa Mkapa hatoki mtu.
Hebu
Umeamini sasa?
Sasa hapa nilichokiona nimekipata, ingawa nyinyi hamjakipata. Ila ndugu zangu, nitashare na nyinyi, nitafuteni DM Instagram. Kwa sasa Dajike tulikuwa tunamalizia sasa hivi. Hivi unatamani mwanao aje kuwa maarufu?
Spendi. Spendi awe maarufu. Sema Kizi ashakuwa star. Kizi jue ni star. Kizi paka.
Lakini anaweza hapo bado akajinanili, akajipoteza ili watu wasimjue.
Hapana, sitaki mwanangu awe star. Jue Kizi paka Alikiba anampostigi.
Okay.
Alikiba mtoto alipozaliwa tu alikuwa anamposti. Anko, anko, anko.
Sawa. Basi sawa, hapa tusubirie tu msosi basi. Shughuli iishe.
Kwa msosi ndugu yangu hakuna. Msosi wako uliomwona bwanangu ndani, ndio ule ndio msosi. Kwa ufanya uendi, shamaliza.
Lakini hata hivyo mpaka malize kupika sasa hivi mpaka niende nitachelewa.
Salehe mfanye kwanza ondoka, nishachoka, nataka nifanye mambo yangu hapa.
Nataka nimpakule bwanangu hapa, nimsafishie ni deki. Nisafishe, nirudishe mapanzia.
Sasa tumesema mnaishi wawili, sasa mbona ubwabwa mwingi?
Salehe, wewe mbona kina nini maneno yote yanakutoka? Wewe ukija utaka chakula hapa. Kwani nipike kilo moja au nipike nusu na robo? Wewe ukija utataka chakula, utataka.
Sasa ndio tunasubiria basi.
Ah, nenda kwanza kuje.
Niko na cameraman.
Nenda kwanza utakuja na kamera yangu.
Sikiliza, nawahi kweli naenda. Lakini baadaye nakuja.
Haina shida, utakikuta.
Ah. Sawa bwana.
Utajijua. Nimekushonea mshono wa suti bega huo.
Ah, kia Mungu sina maneno ya kuongea.
Mshono wa suti bega umekushonea.
Sasa kitu kingine.
Eh.
Basi ukihamia na nili huko uniambie.
Mbezi.
Ukihamia ndio Mbezi, nahamia Mbezi. Ukihamia Mbezi niambie.
Nitakuita uje. Ndio maana mshono umekushonea, mshono umekupendeza.
Huo mshono kweli umenipendeza. Sivae hata socks. Au nivae socks? Eh. Sinaenda kuingia kwenye gari bwana. Na nipe ndala zako.
Utajua mwenye Salehe mwenyewe.
Ndani nikishaingia kwenye gari na nili.
Utajua mwenyewe niache Salehe. Wewe nikutoe mpaka hapo nje.
Twende mpaka nje nisindikize.
Salehe, mimi natembea pekupeku, mimi mimi Mswahili.
Sinikifika unachukua ndala.
Mimi si Mswahili.
Hey, niko hapa mnaishi wangapi?
Hapa tunaishi hivi vyumba hivi viko huku watu wawili, huku wawili.
Ah, ila leo. Umejua kulikomesha. Leo.
Niko hapa na mwaka wa 7 ujue.
Ni mwaka 7? Eh, hapo kweli muda mrefu.
Niko siku nyingi sana. Niko siku nyingi sana.
Washakuzoea je majirani zako?
Washanizoea.
Hawana hata shida na wewe.
Washanizoea.
Basi subiri uchukue nani, uchukue ndala.
Haya, mimi mwenyewe nishazoea mambo haya. Naomba hivyo vidala vyangu.
Sema utakuwa unapamisi hapa.
Sana. Naomba hivyo vidala.
Sasa subiri niingie kwenye gari. Ah, vidala vyako. Kizi jamani, msalimie Kizi.
Sawa, nitamsalimia.
Eh.
Naomba kwa kitochi basi.
Kitochi cha maokoto hichi. Eh, umekiona hadi kitochi.
Sasa naomba kitochi.
Kitochi hichi cha maokoto.
Naomba kitochi ndugu yangu. Oh, haya.
Kwa hiyo msalimie nilomuona tena kwenye nyumba.
Sona.
Nitakuja kama bwana familia.
Kijumba cha Mkapa.
Kijumba cha Mkapa nije kumtembelea.
Haya, jamani kwa elini.
Haya.
Show, showbiz, show, show, showbiz. Kipindi Jumatatu tu Ijumaa. Pata bali zote za mastaa. Muda ni saa 1 na ni saa. Show, show, showbiz. Kipindi Jumatatu tu Ijumaa.
Showbiz kila Jumatatu hadi Ijumaa hapa hapa Zamaradi TV.
Washa TV yako, fumba macho yako.